Kazi na bidii. Hivyo vitu viwili, kazi na bidii, kazi na bidii. Nisaidie kuandika vitu vifuatavyo. Baraka ya Mungu inawezeshwa na kazi. Baraka ya Mungu haiji tu, haiji hewani hewani. Baraka ya Mungu inawezeshwa na kazi. Kwa hiyo baraka ya Mungu inafanya kazi mahali mtu husika ana kitu cha kufanya. Kumbukumbu la Torati sura 24 mstari wa 19. Kumbukumbu sura ya 24 mstari wa 19. Uvunapo mavuno yako katika shamba lako, ukasahau mganda shambani, usirudi kuchukua, nawe na uwe wa mgeni au yatima au mjane, ili Bwana Mungu wako akubariki katika, nataka muone haya maneno, akubariki katika, nataka muone hapo Kumbukumbu sura ya 24 mstari wa 19. Mfungue Biblia afu mnisomee hapo kwa sauti moja. Najua ukisoma ndo unawajibika, ndo unakuwa active zaidi baadaye. Fungua Biblia yako. Ili Bwana Mungu wako akubariki katika kazi yote ya mikono yako. Kwa hiyo baraka ya Mungu haiendi tu ikawa iko kwenye nyumba ya mtu hewani hewani. No. Baraka ya Mungu inaenda kwenye mikono. Na kwa nini inaenda kwenye mikono? Inaenda kwenye mikono kwa sababu mikono ndio inaifanya kazi. Daudi alisema kwamba Bwana aifundisha mikono yangu kupiga vita, nikaukunja upinde wa shaba. Kwa maana yake Mungu anabariki kazi ya mikono. Mahali hakuna kazi, baraka ya Mungu haifanyi kazi. Kwa kiwezesho cha baraka ya Mungu ni kazi. Hauna kazi ya kufanya, baraka ya Mungu itakuwa juu yako, lakini itafanya kazi. Very important. Hii inakuonyesha kitu gani? Mungu hakumweka mtu duniani awe idle. Mungu hakuweka duniani uwe tu upo upo tu. Tabia ya mtu unamwona yuko yupo tu hana kitu cha kufanya ni tabia ya shetani. Aliulizwa, umetoka wapi? Akasema nitoka huku na huku na huku na huku. Ndio tabia yake. So watoto wa Mungu lazima tujihusishe na kazi. Lazima liwepo jambo fulani ambalo linakuwajibisha kama mtoto wa Mungu, ili lifanye ile baraka ya Mungu juu ya maisha yako ifanye kazi. Waefeso sura ya 4 mstari wa 28. Nazungumzia kwa habari ya kazi, hapo tutaenda kwenye bidii. Waefeso sura ya 4 mstari wa 28. Kazi ni recommendation kabisa. Yani kazi you are recommended by your Bible. Yani Biblia yako inakutaka uwe na kitu cha kufanya, uwe na kazi ya kufanya. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 28. Nataka muone kwanza mstari wa 27. I want to show you. Nataka nikuonyeshe mstari wa 27 alafu una mahusiano ya moja kwa moja na mstari wa 28. Tufungue Biblia wote. Waefeso sura ya 4 mstari wa 27 na mstari wa 28. Nataka usome kwa sauti kubwa na nikusikie. Biblia inasema kwa sauti moja? Nimesoma vibaya. Kwa sauti kubwa. Wala msimpe ibilisi nafasi. Nataka nikuonyeshe unampaje ibilisi nafasi. Mstari wa 28 uko very straight. Unampa ibilisi nafasi kwa namna hii hapa. Imeonyeshwa kwa mstari wa 28. Biblia inasemaje? Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi. Juhudi. Na juhudi nataka kufundisha dakika chache zijazo, ambayo juhudi inasimama kwenye diligence, kwenye bidii. Afanye bidii kwa kifupi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa kitu gani watu wa Mungu? Kwa mikono yake mwenyewe. Mwibaji asiibe tena. Kwa hiyo manake mtu yote ambaye amekaa idle ndio mtu anayempa ibilisi nafasi. Ndio maana mtu mmoja akasema kwamba idle mind is devil's workshop. Kwa hiyo Akili ambayo inawandawanda, haijishughulishi na jambo, ni karakana ya shetani. Ndio maana shetani anatengeneza kila aina ya furniture anayoitaka. Namna pekee ya kumpa ibilisi nafasi ni kukaa bila kufanya kazi yoyote, bila kujiwajibisha na jambo lolote. Akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, tena iliyo nzuri, haijasema kazi ya kujiuza hapa, no, haijasema kazi ya kuiba. Ndio maana anasema mwibaji asiibe tena. Unajua mambo tunayosema hapa kanisani ni kana kwamba kuna mifano waga naitoa hapa kanisani, ukiisikiliza vizuri ni kama haiwahusu watu. Kuna kijana mmoja alikuja hapa Alhamisi wakati tunamaliza ibada, akasema hivi, ameokoka na ana kama wiki 3 toka ameokoka. Akaniambia mafundisho yako yamebadilisha maisha yangu sana. Akasema mimi nilikuwa nasimamia eneo fulani la mgodi, sasa ni kama inspector, ila kuna maeneo ambayo nagundua ameshachimba mashimo kwa namna ambavyo hawaruhusiwi kuendelea kuchimba kwa sababu ardhi itafanyaje? Itaangukia watu. Kwa hiyo wakati tunachukua rushwa afu tunawacha wachimbe hivyo hivyo. Kwa wanatupa ka kitu kidogo, wakishatupa ile rushwa tunawacha wachimbe. Tunasikia watu wameangukiwa na udongo wamekufa. Kuna watu kabisa wana salary ya 200,000 kwa mwezi na wanachukua. Kuna mwingine pia aliwahi kuja hapa kanisani, aliwahi kuniambia kwamba mchungaji, na nyumba yangu ile mimi nifanyaje? Nikamwambia ile nyumba imekuwaje? Akasema nyumba yote kuanzia msingi mpaka juu ni rushwa. Nyumba yote ni rushwa kuanzia msingi mpaka juu, mpaka finishing ni rushwa. Huwa anapokea rushwa na ajenga. Ndio maana Biblia inasema akifanya kazi iliyo nzuri, sio kila kazi ni nzuri, si ni sawa? Akifanya kazi iliyo nzuri, kwa sababu sio kila kazi ni nzuri. Kwa mikono yake mwenyewe, kwa sababu Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Unaona, imetumia mwenyewe, kwa mikono yake mwenyewe, sio kwa mikono ya mume wako. Kwa mikono yako mwenyewe, sio kwa mikono ya mke, kwa mikono yako mwenyewe. Kwa maana lazima mikono yako engage, ihusike kufanya jambo kwa mikono yake mwenyewe. Penda Biblia ilivyosema, kwa mikono yake mwenyewe. Kwa sio kafikiria kwamba mimi ni mama, mume wangu ndio mwajibikaji, mimi nasubiri tu kupewa listi ya kwenda kununua vitu sokoni. Imesema akifanya kazi kwa mikono yake mwenyewe. Nataka muone kipengele kinachofuata kwenye mstari, apate kuwa na kitu. Kwa hiyo wasiofanya kazi huwaga hawana kitu cha kuonyesha. Haufanyi kazi, hauna kitu cha kuonyesha kwenye maisha. Apate kuwa na kitu. Kwa hiyo hauwezi kuwa na kitu kama hauna cha kufanya. Kazi inakupelekea kuwa na kitu. No work, no possession. Hakuna kazi, hakuna umiliki wa vitu. Biblia inasema na ili apate kitu cha kumgawia mhitaji. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 11. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 11. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 11. Tutaanza kusoma mstari wa la. Tutaanza kusoma mstari wa 7 mpaka mstari wa back to mpaka mstari wa 11 12. Hebu anzia 7. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata. Kuna namna Paulo alitaka afuatwe, kuna namna alitaka afuatwe. Kuna aina watu alitaka wamfuate. Mwajua jinsi iwapasavyo kutufuata. So kila na mimi niseme hivi, unapaswa kujua namna ya kunifuata mimi. Biblia inasema hivi, kwa sababu hatukwenda bila utaratibu kwenu. Paulo anasema hivi, sisi tulipokuwa kwenye jamii yenu tulienda kwa utaratibu. Natakuonyesha namna ya kwenda kwa utaratibu. Mstari wa 8, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure. Kwa hiyo ni kula chakula kwa mtu bure ni kwenda bila utaratibu. Disorder life, disorderly life. Maisha sio na utaratibu. Ni kwenda kula kwa jirani yako. Mwambie jirani yako haya maisha sio ya utaratibu. Wala hatukula chakula kwa mtu yote bure. Wala hatukula chakula kwa mtu yote bure. Ndio maana mimi sipendi kula kwa watu. Naomba nirudie.
Kuna watu yani akifika kwa nyumba ya mtu akakuta wanapika, stories zinaongezeka. Wala hatukula chakula kwa mtu yeyote. Kwa ukifika nyumbani kwa mtu kagundua anataka kuanza kula, ondoka. Na hii ndio habari njema. Nasema na hii ndio habari njema. Yeah. Wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali nataka muone hapo, kwa taabu na masumbufu usiku na mchana. Tulifanyaje? Mnisomee kwa sauti. Mnasoma kama watu wanyonge, kwa sauti kubwa. Tulitenda kazi. Paulo anasema hivi, kwa masumbufu, kwa taabu tulitenda kazi. Alafu ndo tukala kwa, yani tukala kama matokeo ya kazi, sio kuhurumiwa. Angalia hapo, ili tusimlemee mtu wa kwenu haya yote. Tabia kukakaa na kuomba watu tu kwenye message, brother, unaweza kunitoa kidogo eh? Angalia hapo. Anasema ili tusimlemee mtu. Unajua huyo ndugu yako ana mke, ana watoto, ana kazi, ana vitu vingi ambavyo vinamwajibisha. Bado unatuma vimeseji, nisaidie kidogo, yani hapa sijui, hakuna mwelekeo wa jioni hii, hakuna mwelekeo mchana huu, nitoe kidogo. Disorderly life, maisha sio na mpangilio, ndio ya watu wengi waliookoka. Mzee mmoja mwaka 2013 wakati nimeanza chuo, nikakutana naye na miaka inakaribia 60, nikakutana naye kule Dodoma. Akawa ananipa maono yake, ananiambia hivi, nina mpango wa kufungua chuo changu kikuu. Mimi kwa kweli na Roho Mtakatifu niliye naye nilikataa. Nikamwangalia alivyo na habari za kufungua, sema maono ni kweli, yani kweli ana maono makubwa ya kufungua chuo kikuu, lakini moyoni mwangu nilikataa. Baadaye wakaniambia hivi, huyu mzee tabia yake iko hivi, waga anaishi kwa Roho Mtakatifu. Roho akimwambia nenda kwa ndugu Majaliwa, aenda kwa ndugu Majaliwa miezi miwili, kuna jambo Bwana analifanya kwenye familia hii. Akimaliza kwa ndugu Majaliwa, anaenda kwenye familia nyingine, anakaa huko, alafu anakaa huko miezi mingine miwili, linakula tu, linapoa na chumba. Alafu hapa nakwambia na maono ya kuwa na chuo kikuu. Kipi chuo kikuu? Ndo kinakuwa hiki hapa. Tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Usiwe na tabia ya kulemea watu. Mwangalie jirani yako, mwambie usiwe na tabia ya kulemea watu. Nisikilize, hata kama nakuonea aibu, mtazame, mwambie usiwe na tabia ya kulemea watu wewe. Mstari wa 9, si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Mstari wa 10, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, ikiwa mtu hataki kufanya kazi, amesema yeye ni prayer warrior, amesema yeye ni mwombaji. Ikiwa mtu, unajua swala la kuwa mwombaji, kila mshirika na kila aliyemwamini Yesu anapaswa kuomba. Usiseme kwamba ndio professional wa kuomba. No, kila aliyeokoka anapaswa kuomba. Sasa kuna watu wengine makanisani ambao wamesema kwamba huduma yangu ni maombi tu. Huduma yako ni maombi na miaka 30, haujaoa, hauna watoto, hujajenga nyumba. Huduma yako ni maombi. Angalia. Biblia inasema kwa kuwa hata wakati tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi na afanyaje? Siwasiki, na afanyaje? Asile chakula. Hauko tayari kufanya kazi, maana yake haupaswi kula chakula. Inakuonyesha kitu gani? Kazi yako ndio itakayoamua provision. Ugavi wa kimungu unaamuliwa na kazi. Kwa maana yake kama hufanyi kazi hakuna ugavi. Maana yake panakosekana pipe ya kutoa hizo baraka kutoka kwa Mungu na kuzileta kwako. Ugavi unakosekana kwa sababu hakuna kazi ya kufanya. Unataka kazi ili pawe na ugavi. Very important. Ikiwa mtu hataki kufanya kazi na asili. Nataka muone mstari wa 11 ndio wa muhimu zaidi. Yaani point yangu ya msingi iko kwenye mstari wa 11. Nataka muone hapo. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu. Tumeshapata maana. Kuenda bila utaratibu maana yake ni kutokufanya kazi.
Waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe. Angalia, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Hawa ndio wambea, wanajishughulisha na mambo ya wengine. Hawa ndio watu ambao huenda kumtembelea fulani na akifika pale, unajua habari za fulani, manake hawana cha kufanya, ushughulika na mambo ya wengine. Nimesikia amefungua saluni, nimesikia siku hizi anauza machungwa, ameshuka yule, yani kaporomoka mno. Nataka muone tafsiri ya Kiingereza. Listen to me, listen to me very carefully. Angalia tafsiri ya Kiingereza inasema hivi: we hear that there are some which walk among you disorderly, working not at all, yani hawafanyi chochote kabisa, but are busy bodies. Nataka nielezee nini maana ya busy bodies. Busy bodies ni miili ambayo yani hainaga jambo la muhimu la kufanya, ile inawanda. Ni watu ambao wameenda kusalimia huku, ni watu ambao wako huku. Nenda kawaangalie watu wote ambao hawana kazi. Takuonyesha watu ambao anaweza kwenda kusalimia mahali miezi miwili, lipo tu yani linakaa tu yani. Anaenda kwa mama yake kumtembelea, anakaa wiki 3, anakula tu. Hata akili yake imwambii hivi, mama anapata wapi chakula cha kunilisha mimi na watoto? Yupo tu, anakula. Najua mama anatoa wapi hela, yupo anakula tu. Busy bodies, miili ambayo inawandawanda. Kuna watu hapa ambao wataalamu wa kusalimia wiki 2, wiki 3, yuko tu. Uko wapi sasa hivi? Nimetoka kwa shangazi, naelekea kwa mama mdogo. Wapi? Kuna Zongomera. Busy body. Busy body. Wandering spirit, yani roho ambazo ziko hewani hewani, hajashikishwa na jambo fulani. Unajua kama una kampuni, unagundua hata ukaenda kusalimia unaenda na kutoka yani. Yani ni kuchungulia na kuondoka, yani maximum siku 3 umekaa na kuondoka. Toka mwaka 2017 toka nimeenda kuaga nyumbani, nilikaa maximum masaa 36 maximum. Na masaa 36 ni baada ya kwenda na familia mwaka jana, masaa 36 tu. Waga nakaa masaa 24. Yani nikifika siku inayofuata, ninapomaliza siku niko safarini naondoka. Siwezi kukaa mimi siku 3 nyumbani. Nafanya nini? Yesu, ni siku nyingi sana kwangu, nafanya nini? Ila kuna watu mahali hapa ambao ni wataalamu wa kusalimia. Wonder spirit. Akienda kumsalimia mwenzake pale, anaweza kukaa masaa 2 hours, 2 hours. Amekaa, wanapiga tu story na mwenzake. Utakuta mwenzake yuko anatengeneza kitu fulani, anafanya kazi, yeye ndiko pale. Story baada ya story. Refuse to be a busybody. Kataa kuwa mwili ambao huna kitu cha kufanya. Kama unaamini sema amen.
Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6.
Tusome kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti moja? So, unajua sio vizuri tukisoma hivyo. Kila mtu mwenye Biblia asome kwa sauti. Biblia inasemaje? Yeye alianzisha kazi. Mungu anaanzisha kitu gani? Siwasikii. Mungu anaanzisha kitu gani? Kwa hiyo akija kwako, akaingia ndani yako, ndio umeokoka. Mpo, Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nini kinaanza ndani yako? Kazi. Manake Mungu hawezi kuwa kwa maisha yako na ukawa idle, kwa sababu Mungu akija tu kwenye maisha yako anaanza kazi. Yeye alianzisha kazi. Mungu hawezi kuwa na mtu idle. Nenda kaangalia vizuri. Mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu hawezi akawa idle, kwa sababu Mungu akija kwenye maisha yako lazima aje kutambulisha aina fulani ya kazi. Yaani Mungu hawezi kukaa na wewe afu kawa busy body. No. Ni Mungu ndiye anaanzisha kazi. Kwa ukiona msukumo wa kufanya kazi, ujue ni Mungu. Tarudia tena. Ukiona msukumo wa kufanya hata biashara fulani, ujue ni Mungu. Kwa sababu akija ndani yako anaanzaga kazi. Yesu sio kilaza. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13. Mungu sio kilaza. Ndio maana Mungu haombagi ombagi. Anajitosheleza kwa sababu anafanya kazi. Nisikia kwa makini. Unakaa miezi 6 huna sadaka ya kutoa. There is something wrong. Una shida. Unakaa miezi 6 unasaidiwa, unaombaomba tu. Unaomba huku, unaomba huku. Very dangerous.
Wafilipi 2:13. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Kwa maana ndiye Mungu atendaye. Kwa maana ndiye Mungu atendaye. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kutaka kwenu na kutenda kwenu ni kwa kutimiza mapenzi yake mema. Kwa hiyo maana yake Mungu anatenda kazi ndani yetu, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu. Mungu ni mtenda kazi. Kwa hiyo akikaa ndani yako anafanya kazi. Kwa hiyo akija ndani yako tutajisikia msukumo wa kufanya kazi. Ni mama uko nyumbani, Mungu kama kweli mnaushirika vizuri na yeye, mkiwa naye tu pale nyumbani utaanza kuona kuna wazo la kuja, tengeneza hata kitu fulani, tengeneza hata kitu fulani, anza hata biashara fulani. Mungu akikaa ndani yako lazima ataanzisha kazi fulani, kwa sababu ndiye Mungu atendaye kazi. Mungu sio kila saa ndani yetu. Kutaka kwetu na kutenda ni kwa kutimiza mapenzi yake mema. Mmepata connection ya mstari vizuri? Nisikiliza, hauwezi kutimiza makusudi mema ya Mungu usipofanya kazi. Imesema kutaka na kutenda ni kwa kutimiza mapenzi yake mema. Kwa kama ufanye kazi, hauwezi kutimiza mapenzi yake mema. Inakutaka ufanye kazi ili utimize mapenzi yake mema. Wewe ni Isaka, unataka umbariki mwanao, baraka iende kwenye kizazi kinachofuata. You have nothing. Huna cha kufanya. Kama una cha kufanya, maana yake hutakuwa na kitu cha kumpa mwingine. Kwa ingalikuwa Isaka hafanyi chochote na angekuwa tu ni mtu idle, asingekuwa na cha kupeleka kwa Yakobo. Ndio maana aliengage na kazi, akaanza kilimo. Kwa hiyo kilimo kinaweza kuwa ni kusudi la Mungu kwa maisha yako. Na kwa kilimo akawa mtu mkuu. Na unaona ana transfer ukuu kutokea kwenye uwajibikaji wa shughuli ya kilimo, anapeleka ule ukuu naenda kwa Yakobo. Ili wanao wakuu, inakutaka uwe na bidii sana kwa kile ambacho unakifanya, ili uwe na uwezo wa kuwapa kitu fulani cha kuwatambulisha kwa namna fulani. Nisikilize, watoto wako hawatakuwa na ukuu zaidi ya ukuu ulionao. Wanaanzia hapo kwako, ndio wanapanda kutokea hapo. Isaka alikuwa na kitu, ndio maana alimwambia Esau, nenda ukachunge, na ukawinde, afu niletee mawindo unipikie, nile nifurahi nikubariki. Maana yake jamaa alikuwa anajua anacho, ana kitu cha kumpa. Kwa hiyo maana yake hauna cha kufanya, hautakuwa na cha kumpa hata mwanao. Kuna connection kati ya kutimia kwa makusudi ya Mungu kwa maisha yako na kazi. Mtu yote ambaye hafanyi kazi yote, maana yake hakuna kusudi la Mungu analitimiza kwa maisha yake. Wewe Mungu ameweka ndani yako kitu cha kuwalea wahitaji, yatima. Hufanyi kazi, utawasaidiaje yatima sasa? Okay, fine. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 34 na 35. Hiyo mistari miwili. Mstari wa 34 na mstari wa 35. Yohana sura ile ya 4 mstari wa 34 na mstari wa 35. Wakristo lazima tuamke, lazima tufanye kazi. Lazima tuamke, ni muhimu kuamka na kufanya kazi. Bila kufanya kazi, kesho hapa tutakuwa na kanisa dhaifu ambalo haliwezi kusimama kwa chochote kwenye mji husika na kwenye taifa husika. Very important. Haya. Wanafunzi wakawa wanamwambia Bwana Yesu, I say, muda umepita mrefu hujala chakula. Hujala chakula, muda mrefu umepita hujala chakula. Yesu naye akawashangaa. Akamwambia changamoto ni kwamba ninyi mnafikiri kimwili. Mimi chakula changu na chakula chenu ni vyakula vili tofauti. Angalia chakula cha Bwana Yesu. Hello? Angalia chakula cha Bwana Yesu. Tofauti kabisa na chakula cha kina Yohana na kina Petro. Yesu anasema hivi, chakula changu mimi ni nifanyaje? Ni afanye mapenzi ya Baba yangu. Hiko ndo chakula changu. Ni afanye mapenzi ya Baba yangu. Nataka nikuonyeshe mstari wa 35 pale. Anasema nikaimalize kazi. 35 nasema hapo, nikaimalize kazi. Maana yake alitumwa duniani kufanya kazi na alipaswa kuimaliza kazi. Unagundua haufanyi kazi, maana yake hautimizi makusudi ya Mungu duniani. Nisaidie kuandika hiyo point. Haufanyi kazi, hasa hautimizi makusudi ya Mungu duniani. Haufanyi kazi, hautimizi makusudi ya Mungu duniani. Very important. Na Kama hautimizi makusudi ya Mungu duniani, there is no neutral point. Hakuna katikati kwenye maisha. Maanake shetani anakutumia kwa namna fulani. Ndio maana nisikie kwa makini. Yeyote asiyefanya kazi, nisikilize, kama haufanyi kazi, shetani atakufanyisha kazi. Ndio maana iko hivi, mtu asiyefanyaga kazi ndo aga wasema wanaofanya kazi. Yaani shetani atakutumia tu. Ndio maana hao watu wakuu ambao wamefika mbali na Mungu ni watu wanaosema sana, wanasema kwa vitu vingi sana. Unajua kwa nini wanasema sana? Ni kwa sababu siku zote, nisikizeni, gari ambayo imepaki hauisikii na kelele zozote. Sawa? Gari iliyopaki haiwezi kuanguka. Gari iliyopaki hakuna kelele zozote. Gari iliyopaki haiwezi kumwaga oili. Gari iliyopaki haiwezi kuhit engine. Lakini gari iliyoinuka na kuanza kwenda kwenye mwendo ndo ambayo tunaweza tukagundua oil ina leak, tunaweza tukagundua imechemka sana, tunaweza tukagundua ina kelele fulani ambazo sio nzuri. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kurekebisha ukiwa unafanya jambo fulani. Hakuna haja Mungu kukutengeneza na kurekebisha kama una cha kufanya. Gari ambayo iko kwenye mwendo ndo tunaweza tukaikagua. Ndio maana anayekimbia ndo mwenye uwezo wa kuanguka na anayetembea ndo mwenye uwezo wa kuanguka. Hakuna mtu anayeanguka akiwa amesimama au amekaa. Ila wanaoanguka ndio wanaotembea. Kwa hiyo ukiona mtu anasemwa sana ujue anatembea. Ni afadhali ukasema wakati unatembea kuliko umekaa alafu unatumiwa na shetani. Unajua ukiwa ufanye kazi bwana, kuna kaumbea katakuwa ndani tu. Whether utakuwa na kawivu na mwenzako, iko hivyo tu, au utakuwa na kitu cha kumkosoa mwenzako. Ukishaona una jambo la kumkosoa mwenzako, maana yake mwenzako ana jambo la kufanya, wewe hauna. Watu wa Mungu, wangapi wananielewa ninachokisema eh? Ni muhimu mkasikia mambo kanisani. Kwa sababu kuna watu kanisani ambao wameondoa nafasi ya kazi kwa nafasi ya miujiza na matendo makuu ya Mungu. That's too dangerous. Au kwa imani. Watu wa imani. Kijana mmoja alikuja mahali hapa, amekuja amepaki, ametoka kijijini na amevaa malapa. Na ana begi zuri kabisa. Nikamwambia unaenda wapi? Anambia Mungu ameniambia nije kuishi humu ndani. Uje kuishi humu ndani. Wapi? Wapi hapa kanisani ndio? Okay. Ambia okay, njoo sasa nielezee utakula nini? Dawa ya meno utatoa wapi? Alafu sabuni utatoa wapi? Nielezee yote. Ukishanielezea nikaelewa, basi naweza kuruhusu kaka humu ndani. Akawa ananiangalia tu, utatoa wapi chakula? Ananiangalia tu. Angalia tunaambia nakupa siku mbili. Ukikosa cha kufanya mjini, rudi wapi? Kijijini. Na akakosa cha kufanya, akachukua begi akarudi kijijini. Kaa kwa mama yako mzazi ili ule kwa uhuru kabisa. Those are very dangerous people. Unakuja kukaa mahali. Unataka kukaa mahali ujiulize maswali, nitakula nini? Tavaje? Me, I love work. Yaani mimi huyu napenda kazi. Watu wa Mungu, mimi napenda kazi. Mke wangu anajua. Yaani mimi napenda kazi. Mimi siwezi kukaa bure. Muda wangu wa kufanya kazi ni masaa, ninaanzaga kufanya shughuli zangu saa asubuhi na namalizaga kufanya shughuli zangu saa 4 ya usiku. Kwa maximum capacity ya kufanya kazi kwangu ni masaa 16. Na kazi ninayofanya mimi ni kubwa kuliko hizi kazi za kubeba mizigo kule mjini. Ni kazi kubwa zaidi. Nakaa mpaka kiuno kinauma. Kuna wakati nakaa mpaka unayasikia macho yana react. Naweza kukaa na kitabu hivi kwa sababu najua nategemewa na watu wengi. Lazima niwe na kitu cha kuwapa watu, sio kwenda kubwabwaja tu mbele za watu. Naweza kukaa hivi na kitabu nikamaliza page 40. Unajua page 40 zinaweza kuchukua na masaa 4. Lakini kuna watu humu ndani anaamka saa 1, anaosha vyombo mpaka saa 3, anarudi kulala. Analala mpaka saa 6:30, anaenda kuhemea, nitumie maneno ya Kisukuma. Akisha kula tumbo likajaa hivi, analala tena. Anaamka saa 11, anaenda kuhemea. Ni afadhali tukio moja lingekutokea, ingekuwa baraka, ungekufa. Ilo tukio jema sana lingekutokea hilo jambo, because you don't live.
Kwenye haya maisha usikubali kuongeza idadi ya Watanzania. No. Do an impact. Make an impact. Fanya kitu cha kutambulisha. Usio tu mmoja ya idadi ya watu walioko Tanzania. We don't make a living, we make impact in life. Naongea na watu wakuu. Naongea na watu wakuu. Naongea na watu wakuu. Tuna mabinti wasioweza kuyaendesha maisha, ila kuna akina mama ambao wanaweza kutunza familia zao. Akina mama kama akina mama Shukuru, mtu anatunza watu wake vizuri kabisa na yuko mwenyewe. Mume wake hayupo. Anatunza watu wake vizuri, lakini kwa kufanya biashara ya matunda. Anazunguka na binti yako anafanya biashara ya matunda, eh? Yes, anatafuta hela za kwenda shule. Ila kuna watu mahali hapo na miaka 20 unakuja hapa kwenye counseling, kodi imeisha mchungaji. Hapo umemaliza intro. Hapo najaribu kuambia kodi imeisha mchungaji. Na ameniambia atanifukuza. Naambia okay, basi basi. Kwa hiyo utaipataje kodi? Sijui. Sijui. Kuna shida ya kiakili humu ndani. Una miaka 20 na kushuka, yani tuseme una miaka 40 kushuka chini. Unamlilia mtu kwa sababu una hela fulani. Nisikilize. Outflow ya fedha ambayo inakuja kwangu, sidhani kama inafanana mshirika wote ambaye yuko hapa kanisani. Sidhani. Sidhani. Kwa unyenyekevu wote sasa hivi sidhani. Kwa nini? I work. Iko hivi, nilijiulizaga maswali hivi. Mfanyakazi anaenda kazini saa 1 kamili mpaka saa 10 au saa 9, anapewa mshahara milioni 1.5 mwisho wa mwezi, au 500,000, 600,000. Alafu mchungaji ndio kazi yako ni kulala na story nyingi kwenye simu. Unategemea na wewe Mungu akupe mshahara. Nikasema kama wafanya kazi hata simu waga hawashiki, hawaingiagi hata kwenye mtandao, wanakaa muda wote. Nikasema na mimi nitajitia kwenye kazi masaa mengi zaidi ya washirika wangu. Nikasema nataka return. Nisikilize, mimi nikiomba naomba. Mimi nikisoma nasoma. Mimi nikiamua kufanya jambo nalifanya. Mimi nikiamua kusikia hata mafundisho masaa 4 nakaa nasikia bila kusinzia. Mimi ni mtu wa maamuzi. Mimi ni mtu wa maneno yangu. Yaani nikisema nalifanya ile jambo nalifanya. Kwa sababu kuna namna umaskini nimegundua hauondoki tu kwa robo bo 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 bo. No. Umaskini ni kapepo fulani ambacho akaitikiagi maombi, akaitikiagi mifungo. Ni kapepo fulani kako very aggressive. Kabovu sana. Ukikaacha kakachoropoka kutoka kwako, kakaenda kwa wanao, utafanya jambo bovu sana, baya sana kwenye haya maisha. Kuna wakati kwenye maisha yako uliwahi kuomba daftari haukupewa kwa sababu baba alikuwa ana hela ya kununulia daftari. Hivi na wewe leo huyu unaomba na mwanao kitu huna cha kumpa. Why don't you cry? Si ungelia machozi. Ungejipiga piga kifua na kumwambia naishi maisha gani? Mwanangu ananiomba kitu na sina cha, tena cha shilingi 1000. Yohana sura 9 mstari wa 4. Yohana sura 9 mstari wa 4. Yohana sura 9 mstari wa 4. We work hard. Yaani vitu vingine kwa mfano Ijumaa, I don't know, ilikuwa ni Alhamisi. Roho Mtakatifu akaniinspire kwamba nisiombe nyumbani, nije kuomba kanisani. Kwa nikaja kuomba. Ilikuwa ni saa ngapi? Ilikuwa ni saa 7, saa 6 dakika 50 na kitu nikaja kuomba. Nikaomba ile saa 7 yote, saa 8 yote, saa 9. Wanakumbuka kuna watu wawili walikuwa kwa shirika wangu hapa. Akaja mtu mmoja. Akagonga, tukamfungulia, akaingia. Amelewa. Amelewa kijana. Basi akaja madhabahuni, nikamwambia simama hapo, una shida gani? Akaniambia mchungaji, maisha yangu yameharibika. Maisha yangu yameharibikaje? Yameharibika mchungaji. Imekuwaje? Akasema mimi ni fundi wa simu na vifaa vya electronic. Ila anasema kuna jambo lilitokea mwaka 2021, sikujua nini kimetokea mpaka leo mchungaji. Hapa nimetoka kupewa mshahara TANESCO. Baada ya kupewa mshahara jioni, nimeula wote mpaka sasa hivi saa 9. Kwa kutoka jioni saa 12 mpaka saa 9 usiku alikuwa anakamilisha kumaliza ule mshahara. Kwa anasema nimeshamaliza wote. Na baada ya kumaliza ndo akili zimerudi.
Sema mchungaji, maisha yangu yameharibika, sina kitu, sina familia, miaka imeenda mchungaji. Analia. Nisaidie. Saa 9. Saa 9, nisaidie. Nikamwombea hapo, nakumbuka leo tulikuwa na watu wawili, ilikuwa nipata shika kidogo. Baada ya kumwombea nikagundua kwamba alitengeneza simu ya mtu mmoja ambaye alikuwa na masuala ya kichawi kichawi, alafu akagombana. Akamtapeli simu yake. Wenzake akamtwist. Na akamharibia maisha. Basi akatoka hapo. Me I don't know anaendelea, but tumwambia alifunguliwa na asubuhi alikuwa yuko sawa. Muombea hapa alikuwa very aggressive. Mara mwisho anataka kuinuka akimbie hivi akaanguka kalala pale pale mpaka asubuhi. Imagine saa 9 usiku, toka! Toka kwa jina la Yesu. Saa 9, sorry. Toka! Saa 9 usiku. Ningesemaje? Don't disturb me, nimelala mimi. Mimi si mchungaji bwana. Au ningetumwa watenda kazi. Muombeeni. Hata ile tu ya kumtii Mungu nije tu kuomba kanisani na likatokea hilo tukio. I work. Mimi nafanya kazi. Yaani mimi sio mtu ambaye nimekaa tu idle. No. Sasa na wewe unataka kuona baraka za Mungu kwa level fulani na ufanye kazi, upo tu. Biblia inasema kwamba mfalme anapaswa kujishughulisha na shamba. Yani ufanye chochote. Ninahakikisha maisha yangu nimeyawekea wajibu fulani, wajibu fulani. Yani at least kila saa liwe na coverage ya kitu fulani. Sio kuongea kwenye simu. Mimi mke wangu ananifahamu, ushuhuda uko hai kabisa toka nimemuoa. Mimi sio mtu wa kuongea. Yaani mimi ni mtu ambaye mnanifahamu washirika wangu. Ukinipigia simu kwanza waga na nyamaza. Naongea na mtu dakika 2 imetosha, kwa hiyo sio mwongeaji kwanza. Mimi siwezi kuchat. Nakosea sana. Kuchat siwezi, nakosea sana. Ndivyo nilivyo. Ule muda mimi nakuwa idle, najitengenezea jambo ambalo at least litani keep busy. Sasa hivi nimeweka bustani. Yeah, kwa hiyo nikitoka nikiwa idle, yani ule muda ule ndo naenda kumwagilia Chinese zangu. Nimepanda mchicha, kwa hiyo namwagilia, najisikia vizuri sana, namwagilia. Imekuwa naruhusiwa kuja kununua watu wa Mungu. Lakini ni wiki ijayo, wiki ijayo. Wiki ijayo 200 fungu moja. Amen. Kwa hiyo at least ndio nafanya jambo fulani, at least. Nikiwa kwenye gari at least niwe nasoma kitabu au kusikiliza mahubiri. But na hakikisha kwamba akili yangu inawajibika na jambo fulani. Yohana 9 mstari wa 4. Yohana 9 mstari wa 4. Nisaidie kusoma kwa sauti. Biblia inasemaje? Tupasa. Maadamu ni mchana. Imetupasa kufanya kazi yake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Nisaidie kuandika point. Kuna muda maalum kwenye maisha wa kufanya kazi. Usije ukasahau hiyo point. Kuna muda maalum kwenye maisha wa kufanya kazi. Mchana manake ni wakati una nguvu za kufanya. Kuna maalum kwenye maisha wa kufanya kazi. Imetupaswa kufanya kazi yake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Kwa hiyo manake kuna mchana wako na kuna jioni yako. Jioni ni wakati ambao una miaka 50 na hujajenga nyumba. Jioni ni wakati ambao una miaka 60, wanao wote hawajasoma kwenye shule nzuri, hauna nyumba, hauna kiwanja, ndio jioni. Mchana ni wakati ambao mwili uko active na akili ziko active kusukuma mambo fulani yatokee kwenye maisha. Huo ndio mchana wako. Maana kuna jioni inakuja. Mhubiri 12 mstari wa kwanza anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana. Maana kuna siku ambazo unaweza kuwa active Mungu akakutumia na ukafanya jambo na likatokea. Sio kila wakati ni wako kwenye maisha. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 27. Yaani hakikisha kwamba unashikilia hivi vitu. 3:27 inasema ni vema mwanadamu aishike, aifunge nira, aichukue nira wakati wa ujana wake. Kwa hiyo kuna muda maalum wa kujifunga na mambo sahihi na yakakuletea matokeo kwenye maisha. Kuna jioni ikija, hutakuwa active, hutafanya. Utakuwa na wish. The only people who are supposed to wish are elder. Watu ambao wamezeeka na wanapaswa kuwish. Yaani ningefanya, ningekuwa na gari, ningekuwa na nyumba. What in the world? Yaani una miaka 20 unasema ningekuwa, ninge.
Una miaka 20 unasema ninge. Yaani uko kwenye muda wa fursa, yaani fursa unayo, nguvu zipo na akili ipo active, unaweza kufanya jambo gumu likaleta matokeo. Miaka ya nyuma nilikuwa nasimuliwa na wazazi wangu, kwa hiyo mimi sijui kwa kina zaidi hapo. Ila kuna mtu mmoja maeneo ya Ikungi pale Singida. Sikiliza ushuhuda kidogo utakujenga. Unajua hizi vitu wakati mwingine ninavyovisema waga sijapangilia kwenye notes zangu kama atakisema. Unakuta nilikisikia mwaka 2006 au na 7 nikiwa mdogo. Kuna hiki akisema unajua ni Roho Mtakatifu amekusudia tukipik kiwe sehemu ya somo kikujenge. Yule kijana alikuwa anakufa na umaskini. Maisha ya umaskini. Unakumbuka yale maisha ya siku zile za nyuma. Kitanda ni cha miti. Wanaunga miti, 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 wanaunga na zile kamba za miti ile kama fito, afu wanaweka ngozi ya mnyama. Na mnalala juu. Ila wazazi wetu waliishi maisha ya kipekee sana. Unalala juu ya ngozi. Alafu mnarudi wote katikati. Sababu kibonye hivi kamba zinaenda chini, kwa hiyo mnadumbukia wote katikati. Yule kijana akachoka na yale maisha ya maskini. Akamwambia mke wake, nataka nifanye kitu. Nimechoka na haya maisha. Mimi siko tayari kuishi haya maisha magumu namna hii. Kaka akamwambia utafanya nini? Akamwambia nitafanya kitu. Yule kijana bwana anasema akaanza kufukua kisima. Kisima kikachukua miezi mingi sana kwa sababu kilikuwa kitoi maji. Akawa anafukua, akafukua, akafukua. Watu wakawa wanaona tu udongo unatoka nje, udongo unatoka nje, udongo anausambaza. Hakutaka watu wajue nini kinaendelea. Anausambaza ili watu wasione. In fact wanasema mpaka akafanya kama na kujenga kaeneo fulani ili watu wasipate attention nini kinafanyika. Ila akafukua, akafukua mpaka maji sio kwamba yakatoka, yakamwagika. Yakatoka mengi sana. Wanasema alikuwa na mtaji wa kaeneo kadogo hata kajafika heka moja. Akatafuta mbolea. Wanasema hivi, baada ya kupata maji akatengeneza bustani. Akatengeneza mboga za kila namna, akaotesha mboga za kila namna. Wanasema hivi, ndani ya muda mfupi akaanza kulisha mji kwa sehemu fulani kwa zile mboga ambazo zinatoka kwenye bustani yake. Akatoka kwenye ile nyumba yenye udongo juu, tembe, matembe yale yenye udongo kwa juu, akajenga bati, akajenga nyumba nyingine. Ghafla maisha yakabadilika. Yule mtu alikuwa nini kwa lugha? Hakukutana na Yesu? No, hakukutana na malaika akamwambia yale maneno, ila alikaa chini akasema umaskini utaniua huu. Alikaa chini akasema hivi, umaskini utaharibu maisha yangu. Alafu akapata wazo la kuchimba kisima. Nisikilize, unasikia kwa swali nasema kwamba penye nia pana njia. Mtu anaponia kufanya jambo atokane na jambo fulani lenye uovu, hata mbingu zenyewe hushuka na kumsupport. Angalia, wamewaza kufanya jambo hilo, wamewaza kujenga mnara mpaka mbinguni na hakuna wa kuwazuia. Yule kijana hakuna nguvu ya giza ilimzuia. Roho za mizimu zinafanya kazi kwa watu idle, nakwambia. Hizo siku za mababu hizi, mtu yote ambaye yuko idle ndo zinamuua kirahisi zaidi. Lakini imagine yule kijana, je, hapakuwa na mapepo kwa lile eneo? Hapakuwa na wachawi kwa lile eneo? Kwa maana yake mtu yote aliyenia kufanya jambo, pepo wako wana seize. Nguvu za giza zina seize. Maamuzi ya kuinuka na kufanya jambo yanafanya kila nguvu ya giza ibaki na kuangalia tu hivi. Lakini sasa hivi mabinti zetu hapa, achievement kubwa ni kumiliki simu smartphone. Yaani ukitaka kuone furaha ya binti hapa kanisani ni smartphone. Unamwona na kuna mtu ambaye yuko hapa kanisani, account yake inasoma milioni 2, alafu ana Tecno, cha msingi apokee, asikilize mtu anaongea. Ila wewe kibubu chote unakinunulia simu ya mkopo tena, matelefoni pale. Umetoa advance 70,000, kila siku napeleka 10,000 10,000. Umelogwa. Yaani wewe umelogwa, tena umelogwa, haujalogwa na watu nyumbani kwenu, umelogwa kabisa wewe na kuzimu yenyewe. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, kama umekopa simu, mwambie umelogwa kweli kweli. Kuna watu imagine anaenda kuchukua simu ya mkopo, come on, anatoa advance 60,000, alafu anakuwa anapeleka marejesho. Watu wanaweka akiba kwa ajili ya kesho, unampelekea matelefoni ili umiliki smartphone, ili uanze kutuma mapozi ya hivi. Unatoa meno, hauna hela.
Unauza meno afu una hela. Njoo, njoo binti yangu, njoo Consolata, njoo. Huyu alikuja ni mtu anayelialia, maisha amempiga, yani analialia tu, anatia huruma. Nikamwambia fanya kazi. Sasa hivi unamiliki kiwanja.
Ndio baba.
Anamiliki kiwanja chake. Ndani ya muda gani?
Muda mfupi tu kama miezi 6 7 hivi.
Miezi 6 sasa. Na kazi unayoifanya?
Nashona.
So benki.
Nashona.
So unafanya kazi ya Access Bank.
Hapana.
So NMB kweli?
Nashona.
Mwambie kwa sababu anajua watu NMB wale zile sare wanakaa kwenye hela juu.
Hapana.
Unashona unashona nguo.
Ndio.
Hiyo tu.
Ndio.
Sasa hivi una watu ambao wanafanya kazi chini yako.
Ndio.
Imagine. Tayari ana watu amewaajiri. Ukakae. Amekuja hapa mume wake amemwacha. Hakuna namna mbingu zitakusaidia kama umekaa tu. Unagaibu kuombaomba. Unagaibu kuomba Bwana eh. Kila kaa wakati kuomba. Do something. Muulize mke wangu akiwa yuko chuo, mlikuwa mnafanya biashara gani mke wangu? Mimi sijawahi lakini nilisikia unafanya.
Bites kama karanga, sambusa, bagia, chapati ndio.
Nilikuwa na pasalile hapa. Nilikuwa nafanya kazi na pasalile sasa.
Ndio.
Nilikuwa napata hela za kula nyingi tu.
Nyingi tu.
Rudia tena.
Nyingi tu.
Acha kuongea kwa mapozi, ongea kwa sauti bwana.
Nyingi tu.
Yes. Unapata hela nyingi tu. Nyingi tu. Tena wakiwa shule. Wewe umekaa hapo unasema, unamwambia mume wako kwamba hujaniletea, nilikwambia uniletee kile kiatu kilichopanda hivi ukakitengeneza Dubai. Akili mbaya kabisa. Watu wajinga kweli yani. Kuna kitenge nilikipenda, mama mmoja alipita hapa, wewe ni mchawi. Kama unaanza kurekodi mpaka na aina vitenge vinapita barabarani. Watu wa let's wake up. Tuamke. Tuyafanye maisha yatembee. Leta matokeo yaliyokusudiwa ili watu wetu pia watuheshimu. Sasa hivi wanao wakiambiwa hivi, chagua uende kwa mjomba au kwa mama yako, naenda kwa mjomba. Kwa sababu anajua nyumbani ni issue. Mwanao sasa hivi ambiwa beti, unataka kwenda kwa nani? Anakuacha. Anaambia baba, I'm very sincere, wewe ni babangu mzazi. But nyumbani mambo ni tight. Ndio kuna watu ambao utakuta watu wao wanakaa kwa wajomba, akipigwa simu, unakuja lini mwanangu? Si, hapana mama. Anatambua ni mama yake, lakini changamoto ni kwamba nyumbani kula hata wali ni majaliwa, majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Unajua nini maana ya wanao kusikia harufu ya nyama kwa jirani? Na wamepiga mwezi mzima nyumbani kwako, hamjala. Unaanza kuaffect kisaikolojia. Kuna wakati unaambia mimi nimejisikia kushiba, tumbo limejaa. Kwa sababu they don't feel it. Wake up. Fanya kitu kwenye haya maisha. Nje hapo utadharaulika. Mpaka wanao uliowazaa watakudharau. Okay, turudi kwenye Filipi 1 mstari wa 6. Yeye alianzisha kazi njema ndani yenu. Kwa Mungu anaanzisha kazi njema ndani ya mtu. Anaanzisha kazi njema ndani ya mtu. Nisaidie kuandika nini maana ya kazi. Nini maana ya kazi? Kutokea kwenye Wafilipi 1:6. Maana ya kwanza ya kazi ni jambo lolote sahihi analolifanya mtu linalomzalia Mungu matunda. Jambo lolote sahihi analolifanya mtu linalomzalia Mungu matunda. Jambo lolote sahihi analolifanya mtu linalomzalia Mungu matunda. Hiyo ni kazi. Jambo lolote sahihi analolifanya mtu linalomzalia Mungu matunda. Kwa mfano, hapo tunaona kazi inayosema pale kwenye Wafilipi 1:6 imetoka kwenye mstari wa 5. Kazi njema ilikuwa ni ipi? Ilikuwa wanasapoti kazi ya Injili. Walikuwa wanampa Paulo sadaka ya Injili ili kusapoti Injili. Na sikiliza, namna gani walikuwa wanasapoti Injili watu wa Makedonia? Walikuwa wanamnunulia nguo, walikuwa wanampa fedha, nauli. Ilikuwa ni kazi njema. Kwa jambo lote ambalo alifanya lalomzalia Mungu matunda, tunaita kazi njema. Let's say umeona kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 28, ili apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Unapompa mhitaji umemzalia Mungu matunda. Hilo ni jambo la kumzalia Mungu matunda. Unapomsaidia mjane umemzalia Mungu matunda. Kwa hiyo kazi ni jambo lote sahihi ambalo mtu analifanya la kumzalia Mungu matunda. Nimesema sahihi kwa sababu kazi ya kulala na waume wa watu ili upate hela, hiyo sio kazi, ni haramu. Na sadaka zako zote utakuwa unajilaani tu madhabahuni. Yaani ukifika ukitoa hivi exchange, badala ya baraka unalaaniwa. Sio sawa. Kwa hiyo sio kila kazi ni sahihi. Lakini pia maana nyingine ya kazi ni jambo lote sahihi analofanya mtu la kumpa mahitaji yake ya msingi. Jambo lote sahihi analolifanya mtu la kumpa mahitaji yake ya msingi, basic needs. Jambo lote sahihi analolifanya mtu la kumpa mahitaji yake ya msingi. Nikisema mahitaji ya msingi maana yake ni food, shelter and clothes. Chakula, mavazi na malazi. Kwa hiyo kazi ni jambo lote sahihi analolifanya mtu la kumpa mahitaji yake ya msingi. Maanake hauna mahitaji ya msingi, haufanyi kazi, kwa sababu kazi itakupa mahitaji ya msingi. Tatu, kazi ni kusudi la Mungu la kuishi kwako. Tatu, kazi ni kusudi la Mungu la kuishi kwako. Hizo ndo maana tatu za kazi. So, unatimiza makusudi ya Mungu. Mbili, unapata mahitaji yako ya msingi, utoshelevu unaopata. Tatu, unakuwa baraka kwa wengine, na makusudi mengine yale ambayo tuliyasema Jumapili yako 7. Unakuwa na urithi tulisema. Unakuwa na mguso wa vizazi tulisema. Unakuwa majibu kwa wanadamu tulisema. Kwa hiyo kazi inatuletea hivyo vitu vitatu. Wangapi wameelewa nini maana ya kazi? Tumeelewa sawa sawa? Yes. Kwa jambo lolote. Nisikilize kwa makini. Yamkini ambacho nakifanya sio kusudi la kuishi kwako. Kwa mfano, mimi nilianza na uinjilisti. Nikawa nahubiri kwenye mikutano ya Injili, nilianza na hiyo. Na nilikuwa napenda. Katika kufanya kazi huko ndiko ambako Mungu aga anawaalign watu vizuri. Unajua mtu anayetembea ni rahisi kumwelekeza. Kwa hiyo nilianza kuhubiri kwenye mikutano ya Injili, wala sikuwa nafundisha mimi. Lakini ile tu daring ya kwanza kufanya kile ambacho nakiweza kwa wakati huo kilinipelekea kwenye kusudi. Wakati mwingine yamkini unachokifanya sio kusudi la kuishi kwako, lakini kuna kitu nakifanya. Hicho hicho unachokifanya kitakuchannel kuingia kwenye kusudi. Lakini yule asiyefanya chochote hata kujua Mungu alimuitia nini waga ni ngumu. Do something. Do something. Get yourself busy into something. Hakikisha kwamba unajiwajibisha kwenye jambo fulani. Maana ya nne ya kazi. Kazi ni jumla ya mambo unayofanya yanayoonyesha bidii. Ni jumla ya mambo unayoyafanya yanayoonyesha bidii. Nitakueleza hapo kwa nini. Ni jumla ya mambo unayofanya yanayoonyesha bidii. Ni jumla ya mambo unayofanya yanayoonyesha bidii. Jumla ya mambo unayofanya yanayoonyesha bidii, hiyo ni kazi. Kwa mfano, mambo yanayoonyesha bidii, nisaidie kuyaandika. Jumla ya mambo unayofanya yanayoonyesha bidii. Nisaidie kuorodhesha haya mambo kidogo yanayoonyesha bidii. Yaani haya mambo ukiyaona ujue bidii ipo pale. Jambo la kwanza, kujitoa. Kujitoa, kujitoa. Kujitoa inaonyesha bidii. Kwa mfano, kuna binti yangu mmoja hapa, njoo Rai. Chap. Njoo. Rai alijitoa kwa muda gani?
Mwaka mmoja miezi 6.
Mwaka mmoja. Miezi 6, ulipi mshahara? Kabisa kabisa.
Ndio.
Ila unaenda kila siku.
Ndio.
Alijitoa tu. Akaanza kufanya kazi ya kujitolea kwenye taasisi fulani mwaka mmoja na miezi 6 na alipi mshahara. Walipotafuta mfanyakazi
Wakanipata mimi.
watampata tu yeye kwa sababu amekaa mwaka mmoja na miezi 6 na uzoefu anao. Hasa wampate nani sasa? Sasa hivi wanakulipa mshahara sasa hivi.
Ndio.
Mzuri kabisa.
Ndio.
Yeah. Ukakae. Kwa tukisema bidii maana yake ni kujitoa. Sometimes usianze kukimbilia faida, hili jambo nalifanya hata linilipi. Kuna wakati mwingine Mungu anataka ukae pale ujenge uzoefu. Ukipeleka kitu mahali kikakataliwa, haina maana kwamba umekataliwa, ni kitu kimekataliwa. Kwa maana yake unaweza kukitengeneza kwa namna nyingine wakakipokea. Sasa watu wengi wakipelekaka kama bidhaa alafu ikakataliwa, wanafikiri wao wamekataliwa. Maana unaweza kufanya kwa namna nyingine. Sasa akili yako unapokuambia nakwambia kwamba faida ndogo au Mungu akupa uanze kufanya jambo fulani, wewe lifanye tu, hata kama anakupa hasara. Hauwezi kuwa mkuu hivi hivi isipokuwa sometimes umejitoa. Na hapaga ushuhuda huu wa mzee mmoja, huu ni ushuhuda wa mimi na huyo mzee. Yeye sijui kama anajuaga kwamba liniachia ushuhuda mkubwa kwenye moyo wangu, lakini mimi najua. Huyo mzee alikuwa anajihusisha masuala ya catering. Ilikuwa ni mwaka 2016 nikiwa chuo kikuu cha Mbeya, MUST, Mbeya University. Nilikuwa ni mwenyekiti. No, nilikuwa ni katibu wa fellowship. Tunawaandalia wenzetu graduation au mwaka wa tatu. Tukaenda ku negotiate na yule mzee atupikie chakula kwa ajili ya graduation. Tulikuwa na negotiate sahani moja shilingi ngapi? Alikuwa amesimamia 3500. Sisi tulikuwa tumesimamia 2500, tu save 1000 kwa sababu ya hela za wanafunzi sio rahisi sana. Tukasumbuana naye, tukamwambia hivi sasa fanya hivi, hilo ndo wazo la kwetu wanafunzi. Pika chakula cha kiwango cha 2500, yani punguza kiwango, punguza kiwango. Nakumbuka naona nilivyokuwa namwangalia usoni ile mzee alinifurahisha sana. Alinicheka kwa furaha sana. Yaani alitabasamu akaniangalia vizuri. Akaniambia unataka nipunguze nini? Ubora ili tukidhi ile 2500. Akasema anyway, mimi nitailipia ile 1000, nitapata hasara 1000, ila nitawapikia chakula kile kile cha 3500, ila mimi nitapata hasara 1000. Nikamwambia mzee kwa nini? Akasema ya kwamba ninachoamini ni kwamba hamtakula ninyi tu, watakula na watu watakuwa kuja kwenye sherehe. Kwa hiyo maana yake nikipika chini ya kiwango nitakuwa nimeharibu jina langu kwa wageni. Nyewe mnaweza kuchukuliana na mimi, nyewe ndo mnajua nimepunguza kiwango, ila wageni hawajui ya kwamba nimepunguza kiwango. Kwa nitaingia hasara 1000 ili nitunze jina langu. Ila baada ya kumuita sisi tu ndo akawa maarufu Mbeya. Kwa maana yake ndo alikuwa anaanza kutoka. Kwa kutoka kwake alijilipia, ilibidi aingie hasara ili auze jina. Sasa ukianza kuwa ile profit minded kwenye kila kitu, huwezi kwenda. Kuna kujitoa wakati mwingine, haupati faida ya jambo, lakini unajitoa. Mungu anaangalia hiyo sadaka. Huwezi kuwa mkuu kwenye jambo isipokuwa kuna namna lilikupiga mara nyingi. Hauwezi kuwa mkuu kwenye jambo isipokuwa kuna namna lilikupiga. Hiyo sadaka hiyo kupigwa na kuinuka, kupigwa na kuinuka ndio sadaka yenyewe unaitoa mbele za Mungu. Mungu anasema mpeni, fungueni madirisha kwa ajili yake. Wekeni uwezekano apite hapa na aende pale. Jambo la pili ambalo liko kwenye bidii ni juhudi, commitment. Juhudi, commitment. Juhudi na kujitoa ni kama neno moja la Kiingereza commitment. Juhudi. Unalifanya jambo, yani wanakuambia hivi Waswahili, maji ukiavulia nguo sharti uyaoge. Kuna wakati mwingine jivue kwenye jambo fulani na kujiambia kwamba sitarudi nyuma katika hili. Yani mpaka dunia hii nitambue kwa hili, yani siangalii nyuma. Ukitaka kufanikiwa kwenye jambo usiangalie nyuma, livulie nguo. Jiambia kwamba kuvaa nguo tena hapa ni gharama kubwa zaidi. Nafahamu ukiingia bafuni kama maji ya baridi utajikaza tu. Unaweza kufanya hivi afu ukakimbia kidogo kwenye kwanza, lakini cha msingi hapo lazima nioge yani. Yani issue iko hapa, lazima nioge. Kwenye maisha ni afadhali jambo kaliendea hivyo bila kuangalia nyuma. So umejifunza cherehani kidogo, sema ngumu kiuno. Ukatoka hapo ukaenda kwenye mandazi moshi. Kwenye biashara kutembeza nguo mtaani jua kali. Kwenye biashara ya matunza yanaoza. Juhudi. Kwa mfano nyinyi, kuna watu mahali hapa ambao mnajifahamu. Jumapili mnakuja, ile inayokuja hamji. Yaani nyinyi ni majaribu ya mchungaji. Yaani nyinyi tayari mna jina lenu. Nyinyi ni jaribu la mchungaji. Yaani nyinyi ndio prayer point za mchungaji. Mnajifahamu kwa hapa. Na unajua ibada ikisha tu unakuja ile nyingine. Yaani nyinyi ndio mwiba wa mchungaji. Yaani mchungaji kila kitaka kujisikia vizuri bila choma kidogo, watu hawaje kanisani. Anaanza kuomba baba walete, ndio ninyi mko hapa. Ila pamoja na kwamba hamjaki kanisani, mimi waga nakuja tu kufundisha. Japo ninyi hampo. Ukiangalia upepo hauwezi kupanda mbegu. Ukiangalia kwamba kuna kiti hakijakaliwa na mtu huwezi kupanda mbegu. Yaani ukija mahali hapa unajisikia mnyonge kwa sababu watu hawajaja. Lakini pamoja na vichomi vyenu niko hapa.
Na hudumu tena, na hudumu kwa ubora, mnanifahamu. Wala sisumbuliwi na haya mazingira. Na wewe pia sometimes unaona kuna wakati viti vinakuwa vina watu, ndo mandazi yale ambayo hajanunuliwa yote. Kwa tuko pasu pasu. Sawa? Tuko pasu pasu. Yaani unaona issue ni kwamba tuko tofauti. Kuna mtizamo mimi ninao ya kwamba kitu hiki Mungu ameniambia nikifanya lazima kinipe matokeo. Kwa kama ambavyo unaona kuna vita vina watu, manake naona unaweza kurudi pia na miwa haijaliwa na watu. Na wameikata vizuri, wameipackage vizuri na haijaliwa na watu. It is possible. Wewe mtu mmoja akikataa kitu chako unaanza kuvunjika moyo. Ndio mko kanisani. Uko kama kitenesi. Kinadandana ta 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 ta, ndio unafanyaga biashara hivi. Ta ta ta, unafanya biashara ya maboga, nyanya, vitunguu, ta ta. My God. Nisikilize, nisikilize niwanong'oneze jambo la muhimu sana. Nisikilizeni kwa makini. Wewe ni mzuri kwenye jambo hili. Unaweza kuanza kwenye mambo fulani fulani hivi, lakini baadaye utakuwa kuangukia kwenye jambo moja tu. Yaani wewe sio mzuri kwenye mambo mengi. Kuna msemo mmoja wakati tunasemaga sio mzuri sana. Junk of all things but master of none. Kila kitu, dustbin ya kila kitu, lakini mzuri kwenye kitu gani? Kwa hiyo ni mzuri kwenye jambo moja tu. Usijitese na vitu ambavyo sio vya kwako. Kwa kuna juhudi, kuna ustadi. Tukisema bidii maana yake kuna ustadi mle ndani. Ustadi na ujuzi, skills. Una mbinu za kulifanya jambo lionekane kwa namna tofauti. Sio magauni yako tu yenye nani, yenye mikato ya hapa tu. Gauni za mwaka 2000 unazishona leo. Mimi ndo najua hivi tu, akili ndogo. Mimi najua hivi tu. Kwa hiyo wewe kila siku miaka 20 yote unashonaga gauni tu ambayo kiuno chenyewe kimekata hivi. Alafu nasemaje? Mimi ndo najua hivi tu. Kuza akili. Akili ya mwanadamu ni kama mkanda, inaweza kutanuka. Itanue akili yako. Nikisema akili ndogo maana yake umeacha ikae mahali pamoja. Stretch akili yako, itanue, itanue akili yako. Ukiangalia mafundisho ya mwaka 2020 na sasa hivi ni tofauti, si ni sawa? Maana na mimi najitanua. Najitanua. Kuna vitu nilikuwa siwezi kuvisema. Kuna vitu nilikuwa siwezi kuvisema kabisa, na niliacha kwa makusudi ili nijitengeneze kwa hilo eneo. Niwasaidie watu. Kwa nawe pia akili yako unaweza kuistretch, usiache ikawa hapo hapo. Kuna mtu mmoja anabarikiwa? Kuna mtu mmoja anajengeka? Akili inaweza kukua. Kwa mfano, kuna watu mahali hapa ambao akina mama huwezi kupika wali. Unapikaga nini? Boko. Yaani ukipika wali vizuri mpaka mume wako amekusifu, ni kidogo kwa wali boko. Yaani hapo katikati. Katikati. Yaani akili yako tu ni ndogo kwenye ile eneo. Akili ni ndogo, lakini naweza kustretch. Na wanaume nisikilizeni, ukiona mke wako apikagi vizuri, mpeleke submarine. Utaenda kupewa wali ambao yani wali umejiacha wenyewe yani. Ukiugonga hivi unateremka wenyewe. Very standard. Lakini wewe kuna uji kwenye wali kwa ndani. Unapika boko. Ni akili unayo, ndio maana haujaweka nani, haujaweka sukari kwenye wali, umeweka chumvi. Lakini finishing yake hatuipati vizuri. Yani ile finished product haijakaa sawa sawa. Akili ni iko, yani akili iko dormant. Yani ndivyo akili ilivyo. Yani mtu mpaka awe exposed kwenye jambo jingine, akili yake haiwezi kufanya kazi kwa dimension hiyo. Yes. Ndio maana naambiaga mara nyingi, hakikisha una update akili yako na namna yako ya mambo inabadilika kila siku. Hauwezi kupokelewa hivyo hivyo na wateja, kwa sababu mambo yanabadilika. Kuna mwenzako yule ambaye ni mshindani wako, na yeye anajikaza na yeye akupite. Kwa na wewe ukiwa stationary utaachwa. Ndo kama kampuni la Nokia. My God, Nokia imeachwa imesimama na Tecno. Yaani Nokia. Nokia, utaiambiaje Nokia na Afrika? Nokia ilikuwa ni, yani walikuwa wanaiwasha Afrika yani. Nokia alikuwa ni mkombozi wa Afrika. Tererendere. Usicheze na Nokia ise. Nokia. Da. Yaani Nokia ukiachia hivi inapasuka. Button ziko kule, betri iko kule, alafu hiyo motherboard iko kule, alafu nairudisha tu naiunganisha. Unachomeka na ukipiga inaitika Nokia. Nokia haina maneno. Nokia unairusha juu, ukishuka chini hivi unaiunga tu. Safari. Nokia akajiona kwamba ni mkombozi wa Afrika kwenye mawasiliano. Akaja Tecno, ametokea wapi? Alikuwa hajui.
Akampita amesimama. Sasa hivi Nokia kwa kweli ni wazuri, ila hatuwezi kuwanunua. Ni original kabisa, lakini hatuwezi kuwanunua. Mnaona watu wa nani hawa Tecno? Si ni sawa? Tecno ziko matoleo mangapi? Kila baada ya miezi. In fact si mmoja alikuwa ananiambia siku ile kwamba unakuta kama ni Camon 20, kuna Camon Pro na kuna Premium. Si ni sawa? Matoleo matatu ya simu moja. Alafu wewe liangalie ndazi lako. Limeenda kwenye Pro. Lazima ndazi liende kwenye Pro. Na miezi 6 ijayo lazima ndazi liwe Premier. Come on. Mwambie jirani yako Premier. Ustadi. Lakini jambo jingine ambalo liko kwenye bidii, my. Okay. Uzalishaji. Uzalishaji, uzalishaji, productivity. Ukisema bidii maana yake kuna uzalishaji humo ndani. Hilo jambo linakuletea matokeo fulani. Kuna uzalishaji. Jambo jingine kwenye bidii ni ujasiri. Resilience, ujasiri. Kuyafuata mambo kwa uso gumegume, flint face. Unayafuata mambo kwa flint face, uso gumegume. Huoni haya. Alifuata jambo kwa uso gumegume. Resilience, kwa ujasiri. Lakini pia kingine, mikakati, mipango na malengo. Yote hapo kwenye bidii. Kwa ukisikia neno bidii, usio kafikiri ni kitu kidogo. Haya. Sasa nisikilize kwa makini. Ukishamaliza kuandika haya, ruka kama mstari mmoja. Nisaidie kuandika point fulani za muhimu afu tutakuwa namalizia. Andika hivi: ulegevu ni mharibifu mkubwa wa hatima. Andika tu kwa faida yako. Ulegevu ni mharibifu mkubwa wa hatima. Ukitaka maisha yako yaharibike, ukitaka hatima yako yaharibike, be lazy, be slothful, uwe mlegevu, be sluggard. Yaani ukitaka kuharibu hatima yako, weka ulegevu mle ndani uone. Andika hii point: mlegevu hawezi kumiliki, mlegevu hawezi kuwa, mlegevu hawezi kufika. Mlegevu hawezi kumiliki, mlegevu hawezi kuwa, mlegevu hawezi kufika. Don't be sluggard. Don't be slothful. Make sure unaweka bidii. Yaani yaingize mambo niliyokutajia yote kwenye kazi yako. Sasa kusoma Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 mstari wa 11. Tufungue Biblia chap chap. Warumi sura ya 12 mstari wa 11. Warumi sura ya 12 mstari wa 11. Haya mambo yanafanya kazi pia na kwa wanafunzi. Ukijifunza kunena kwa lugha tu na usiingize haya, unapata zero. Yaani tena kwa namna rahisi kabisa unapata zero. Warumi 12 mstari wa 11, tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Hamjafanya vizuri. Kwa sauti kubwa Biblia inasemaje? Mkiwa na juhudi katika roho zenu, alafu mkimtumikia Bwana. Not slothful in business. Imetumia neno business, biashara. Yaani maana si walegevu kwenye biashara, si walegevu kwenye ile kazi ambayo Mungu amekupa kuifanya, si walegevu kwa ile jambo ambalo unalifanya. Don't be slothful. Sio mlegevu. Yoshua sura ya 18 mstari wa 3. Mungu anawaambia hivi Yoshua anawaambia wana wa Israeli hivi, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia na kuimiliki ile nchi ambayo Mungu aliwaahidia baba zenu? Hata lini mtakuwa walegevu? Yoshua 18 mstari wa 3. Hata lini mtakuwa walegevu? Sio mlegevu. Don't be slothful. Sio mlegevu. Don't be sluggard. Msio walegevu. Hata lini? Msome kitabu cha Yoshua 18 mstari wa 3. Hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia na kuimiliki? Manake ni kweli Mungu amekuahidia nchi ya ahadi hii hapo, lakini ili uingie na kumiliki nataka bidii. We possess by diligence, not by wishing. Tunamiliki kwa bidii, sio kwa matamanio, kwa kujiingiza, kwa kujitoa.
Sijui kama naeleweka vizuri. Nisaidie kuandika hii statement moja itakuweka sawa. Hakuna kitu kitafanya kazi kama hutainuka na kufanya kazi. Hakuna kitu kitafanya kazi kwenye maisha yako kama hautainuka na kufanya kazi. You don't work, things will never work. Things will never work if you don't work. Yesu alisema nafanya kazi zake maadamu ni mchana. Ndio maana miujiza ilikuwepo. Ndio maana kipofu alikuwa alimfungua kipofu hapo kwenye Yohana 9:4. Kwa hiyo maana yake mtu aliona kwa sababu Yesu alikuwa kwenye biashara ya baba yake. Kama mmeelewa, mmesikia vizuri hiyo. Nimesemaje? Hakuna kitu kitafanya kazi kama hutainuka na kufanya kazi. Hakuna kitu kitafanya kazi. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Oh, la, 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 la. No, mstari wa 10. Mhubiri sura 9 mstari wa 10. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Diligence. Kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu endako wewe. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa nguvu zako zote. Find something to do and do it harder. Yaani tafuta jambo la kulifanya alafu lifanye kwa nguvu zako zote. Jiingize mle ndani na lifanye mpaka hilo jambo, mpaka umetambulika kwa hilo jambo. Alo, kama unanielewa nisaidie kusema amen. Maana yake bidii ndo msingi wa mafanikio. Andika, diligence is the foundation of success. Bidii ndo msingi wa mafanikio. Yeyote ambaye ana bidii hajachanganya vile vitu vyote ambavyo nimekutajia, asahau kwa habari ya mafanikio. Success will be the wish, will be a wish without diligence. Mafanikio yatakuwa ni matamanio kama utajihusisha kwenye jambo na kufanya kazi kwa bidii. Matamanio ni mazuri sana, lakini usipoinuka na kufanya jambo, oho, natamani ningekuwa, natamani ningekuwa. Unageuzaje matamanio ya moyo wako kwa kuinuka na kufanya kazi? Nisaidie kuandika hiyo point. Unageuzaje matamanio ya moyo wako? Unageuza matamanio ya moyo kuwa uhalisia kwa kuinuka na kufanya kazi. Write it down. Write. Hili ni kanisa la watu wanaosikia na kuandika. Usiniambie hapa mimi nimetosheka na point ya iliyopita. Unageuza matamanio kwa uhalisia kwa kuinuka na kufanya kazi. Unasikia mabinti? Mabinti wanaolewa kwa haraka ni wanaofanya kazi, sio wanaokaa nyumbani. Na mimi nawashauri vijana, usioe binti anayekaa nyumbani. Atakusumbua sana. Oa binti anayefanya kazi. Binti ambaye unamwona ametoka hata anauza juice, mtafanya maendeleo makubwa sana. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alisema hivi. Kuna statement moja nilikota hapa ni nzuri sana. Bishop Oyedepo alisema hivi, living without working is dying without knowing. Living without working is dying without knowing. Kuishi bila kufanya kazi ni kufa bila habari. Yaani kama hufanyi kazi maana yake unakufa. Nenda kaangalie watu wamekufa wengi makaburini na matamanio mengi sana ambaye hakuwahi kugeuka kwa uhalisia. Bill Graham aliyekusema statement, aliyekusema hivi, some temptations comes to all men, but all temptation comes to idle men. Changamoto baadhi na majaribu baadhi huwapata watu wote, ila changamoto zote na majaribu yote huwapata watu wasio na cha kufanya. Wanapata changamoto ya uzinzi, wanapata changamoto ya kuzaa nyumbani, wanapata changamoto ya kukamatwa na wizi. Hivyo changamoto zile zinapata changamoto zote wapata watu ambao ni wako idle, busy bodies, ambao hawafanyi chochote. Get up. Inuka na jiinue Najiingiza kwenye jambo fulani moja, naanza kulifanya kama mtu aliyetumwa na mbingu. Kuna watu wengine kwenye maisha ambao waliacha kufanya mambo kwa kufeli. Nisikilize. Mtu mmoja alisema hii statement. Alisema hivi, anaitwa Barack Obama. Alisema hivi, don't let your failure defines you, but let your failure teach you. Usiache kufeli kwako kukakutambulisha, kukupa tafsiri fulani, ila acha kufeli kwako kukufundishe. Kwa kama uliwahi kufeli mara moja, umepata shule, inuka, endelea. Nenda kawasikiliza watoto waliofanikiwa kwenye field zao. Waliwahi kufeli mara nyingi zaidi, lakini waliinuka baada ya kufeli wakafanya, ndio maana wakawa topic leo. Kila ambaye ni topic leo alifeli mara nyingi zaidi hata ya wewe na akainuka. Hello. Sasa hapo naomba kichwa chako kiinuke, kinitazame. Tazama. Kila ambaye ni topic leo alifeli mara nyingi sana zaidi yako wewe ambaye sio topic. Kwa ukiona mtu ni topic, ujue alifeli mara nyingi sana kuliko hata wewe. Ndio maana ana moyo imara sana. Ndio maana anayafuata mambo zaidi yako. Kuna siku moja mshirika wangu mmoja alikuwa anadaiwa shilingi 100,000 akapata pressure. Akaenda kwa mtu amsaidie. Mtu akamwambia mimi nadaiwa milioni 300 na sijawahi kuwa na pressure. Ukiona mtu amefika juu sana, ujue amepata changamoto nyingi sana. Ndio maana yuko pale juu. Ukiona mtu yuko chini, ana changamoto chache. Ukiona mtu anasema na kila mtu vibaya, ujue yuko vizuri kwa mujibu wa Mungu. Ambaye ni topic leo, aliwahi kufanyia vitu vibaya, viliwahi kumtokea vitu vibaya, ndio maana leo ni topic. Mungu hatumii watu wa laini. Mungu hatumii watu wa laini ambao ukimsukuma anaangukia hapo hapo anakata tamaa. Mungu ana support watu aggressive kwa sababu ndio tabia yake. Mambo hayataki kwenda unayasukuma yanaenda. Ukivunjwa moyo sana ujue una nguvu sana. Sababu kuna watu walivunjwa na wakazimia. Kama bado upo, you have more strength. Ukifanywa vitu vingi vibaya ujue una ukuu ndani. Vitu vizuri vilitokea kwenye nani? Kwenye dust. Vilitokea kwenye matope. Na vitu vizuri vilitokea pale. Baba zako wote walikuwa ni watu wenye changamoto. Baba yako Ibrahim alikosa mtoto miaka 25. Changamoto. Baba yako Isaka naye mke wake pia alikuwa tasa. Baba yako Yakobo aliingia kwenye nyumba ya mtu akageuziwa mshahara mara 10, anateswa tu. Lakini kutokea kwenye changamoto zao walikuwa watu wakuu. Kwa hakuna ukuu kama hakuna changamoto. Ukiona mambo mengi yanakuzonga na ni magumu, ujue kuna kitu kikubwa ndani yako, shetani hataki kifunuliwe. Kama unaamini sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Okay, watu wa kukataa baada ya kufanya jambo fulani, hiyo sio shida. Itakuwa shida baada ya wewe kuacha kwa sababu amekukataa. Naomba nirudie statement yangu na kila mtu anitazame. Watu wakikukataa baada ya kufanya jambo fulani sio shida. Itakuwa shida baada ya wewe kukataliwa na wakaacha kufanya. That's a problem. Michael Jordan, mwalimu wake, mwalimu wa basketball, akiwa yuko sio secondary, sio primary, alimwambia hauwezi kuingia kwenye timu kwa sababu moja, anakosea sana, alifeli sana, lakini mbili, alikuwa ni mfupi sana na basketball inataka watu warefu. Akakataliwa kwenye shule, kwenye timu ya shule ya basketball. Alivyokataliwa na mwalimu wake, ikawa ni kama shule ya kumfanya tafute eneo jingine ajitrain vizuri zaidi. Mwanadamu pekee aliyofanya mazoezi ya kurefuka kutoka kwenye ufupi mpaka akawa mtu mrefu. Kwenye maisha haya mambo yote yanawezekana kwake amini. Kama kuna mtu mahali hapo ni mfupi, ukiamua kurefuka, I tell you. I tell you. Huu ulimwengu unaona hivi, this is the world of possibility. Yaani Mungu alivyoweka ulimwengu, ameweka huo ni ulimwengu anayewezekana tu. Ndio maana wenzako ambao hawajaokoka walishaona iko kitu kwamba this is the world of possibility. Ndio maana they take their possibility in this world and they are not born again. Hawajaokoka. Huu ni ulimwengu wa yanayowezekana tu, ila watu waliokoka wanaona mapepo tu. Huu ni ulimwengu yanayowezekana tu. Huu. Mtu alikuwa mfupi akaanza mazoezi ya kurefuka, manake ufupi sio tija kwenye maisha.
Na akarefuka akawa mrefu, na ndio mchezaji bora wa basketball duniani. Nilikuwa namsikia mtu mmoja wa mabondia wa ngumi zenye uzito mkubwa. No, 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 huyu nani mnamuita? Tyson. Habari za Tyson. Tyson anasema hivi. Sasa this is terrible. Nisikize kwa makini. Watu waliokuwa topic, kuna vitu ambavyo hakuambia utakata tamaa. Ukua uzaliwagi hivi hivi. Anasema Tyson anasema hivi, ili nishinde shindano fulani, inanilazimu nikae mbali na mke wangu miezi 5. Sipaswi kukaa na mke wangu, yani sipaswi kulala na mke wangu miezi 5 ili kujitrain, kutunza nguvu nikashinde. Unaweza mzee? Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Amlali na mke wako. You preserve strength kwa ajili ya mashindano ya siku moja. Na anaenda siku moja anakuwa topic duniani once. Wewe uko hapa kinachokuwa ni kula tu. Tufunge. Ndio ndivyo ilivyo. Ukipewa kwa 10,000 hivi huwazi kukazalisha. Unatembea na makaranga yamejaa mfukoni huku, unatembea na miogo kwenye mfuko wa mbele, unakula mwindi mdomoni. Poverty is very bad. Mtu mimi kwa kweli siwezi kukaa na mke wangu mbali miezi 5. How? It's impossible for me. Lakini yeye aliweza, ndio maana akawa topic. Nisikilize mtaalamu, hata kushinda jaribu la kula haujaliweza mpaka leo. Kula, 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 kula. Mwambie jirani yako kula. Nikupe ushuhuda mmoja mzuri. Kila kula kula. Oh, ya maisha. Nenda kamtafute kama alikuwa na maisha. Isaac Newton, mke wake anampelekea chakula. Isaac Newton anampelekea chakula. Hiki hapa chakula mume wangu. Anaambia hivi, oh thank you my wife. Anaendelea na kazi. Wanakichukua chakula mbele yake, wanakipeleka kwenye oven, angalau wamsubiri. Hajui. Yaani mtu anakuja mpaka pale anachukua chakula, yeye hajui. Anakuja kunuka, oh, mmechukua chakula kumbe. Oh, sawa. Anarudi tena anasahau. Ndio mtu pekee ambaye mama yake aliwahi kuja akamwambia hivi, I am your mother. Anasema, who are you? What is mother? Yaani akataka mama amuelezee nini maana ya mama. Mtu alijiweka kwenye jambo mpaka akamsahau mama yake mzazi. Nataka apate tafsiri. Mimi ndo nile kuzaa how? Anataka ajue ulinizaaje. Yaani mtu alijiweka kwenye jambo mpaka mengine akasahau kabisa kama chakula. Isaac Newton anasema kwamba ndo mtu ambaye kabati yake ilikuwa inajaa vyakula ambavyo vimeharibika. Anaambia nitakula, anakiweka pale. Ndo akatuletea ulimwengu wa physics na chemistry. Unaamka asubuhi mapepo yote ya tumboni yameamka hivi. Hu, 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 unatafuta uji. Hu, hu. Kuna watu mna mapepo tumboni. Yaani tumbo, yaani ukiamka tu lalia. Hiyo ni saa 12 tumbo lalia. Mke wangu hapa anaweza kuambia kama siku hiyo sijafunga nitakula baada ya kumaliza kuomba na kumaliza kusoma Biblia. Lengo langu likishakamilika ndo naweza kula. Mimi siwezi kula kabla sijafanya haya mambo. Siwezi kula. Huyu hapa anasema siwezi kula mpaka nimalize. Na kama na ibada siku hiyo sili kabisa. Vipi hapo? Yeah? Tena utakuta huko kwa nyumba ya mtu. Unasemaje mnapika chakula kidogo, sishibi. What in the hell? Unapika chakula kidogo ushibi, wewe ni nani? Mtu amekaa kwa nyumba ya mtu anasemaje? Angalia wameniwekea nyama mbili. Ulipaswa. Yaani wewe mtu yaani umelogwa unajua. Ulipaswa sio kuwekewa nyama, kuwekewa mchuzi tena pembeni kidogo. Kuna watu wana vituko jamani. My God. Wananionea. Unapaswa kuonewa tena vizuri sana. Yaani mtu yote ambaye anakaa kwa nyumba mtu na hafanyi kazi, unapaswa kuonewa. Tena unapaswa kusahau kwenye chakula. Ya, oh, kumbe ulikuwepo. Samahani sana. Chakula tu jioni. Huyo mtu atafanya kazi. Napo shuhuda moja wa mwisho, nilikuwa nasoma kitabu mwaka juzi, nilikuwa nasoma kitabu fulani. Mimi nakumbukaga vitu vingi, mniombee kidogo. Akili yangu inakumbukaga vitu vingi sana nikisema hapo, mniombee.
Na okay, prayer point kabisa. Ili Mungu avipangilie vizuri. Vingi vingi. Hiyo mama alikuwa anakaa na mwanae mmoja. Kwa akawa anampampa, mwanae alikuwa anaishi maisha mazuri kweli, mama anampampa. Wakaishi wakaishi. Siku moja mama yake akamwita akamwambia tuna kikao kidogo. Ukishakula tuzungumze. Akamwambia hivi, kesho asubuhi paki mizigo yako nisikuone nyumbani kwangu. Ukikataa nitakuitia polisi. Akacheka, akamwambia mama naye bwana. Angalia mama sio anaongea kitu gani? Mama acheki. Ambia kesho asubuhi. Ndio utagundua kwamba ni maneno yangu. Sikuwa nakufanya mzaha. Asubuhi kafika ambia paka ondoka hapo. Ondoka hapo. Nakupenda lakini ondoka hapo. Nakupenda lakini ondoka hapo. Ondoka nyumbani kwangu. Mama ananifukuza. Sasa ndo akajua kwamba la attention. Ondoka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu. Get out. Unanifukuza nyumbani. Toka, nenda, toka, toka. Mama moyoni analia. Anasema hivi, ili jinga nisipolitua kwa namna hii nitaliua. Toka, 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 toka. Mama moyoni anaweza namfukuza mwanangu lakini bora afe barabarani kuliko linanenepa tu. Anambia na mashavu yanamwagika. Afu alifanya chochote liko muda. Dogo akatoka. Akalia sana usiku ule kwa sababu alilala nje. Alala nje usiku, alilia sana, alimchukia mama yake. Ilibidi ajilazimu kutafuta kazi. Akaanza kufanya kazi. Ndani ya muda mfupi akawa na kazi yake, akawa na vitu vyake, akawa na nyumba kama alionayo mama yake. Baadaye alipofanikiwa akamwita mama akamwambia, nakushukuru sana kwa kunifukuza nyumbani. Wewe unalalamika kwa sababu umewekewa kipande kimoja cha nyama.